Hii ni Freedom Studio na mimi ni Samuel Kakila. Nataka nikuletee kipindi kizuri cha michezo na uchambuzi hususani eneo la soka, kipindi cha kuchambua soka na kuleta habari za soka, na nataka nikuletee kipindi cha uchambuzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kutamatika, nikikuchambulia timu nne za juu, the Big Four. Kila timu nikikuletea uchambuzi wake, kile ilichofanya, ilipanda nini, imevuna nini, nini changamoto, nini mafanikio. Nitakuwa nakuletea kipindi hiki na nitakuwa na matoleo mawili maalum kwa ajili hii, leo likiwa toleo mojawapo la kwanza, na baada ya toleo la leo la kwanza nitakuletea toleo jingine la pili la kukueleza tathmini ya kina juu ya nini miamba hawa wamevuna katika kipindi cha msimu mzima tangu walipoanza msimu huu wa mwaka 2024-25 ambapo Yanga ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nitakuletea pia tathmini ya nini mamlaka za soka zimefanya kwa maana ya TFF na bodi ya ligi, mwenendo mzima na ambacho kimetokea katika msimu huu kwa kuangazia performance yao bodi ya ligi kuu na shirikisho la soka la Tanzania. Nitakuletea pia tathmini yao. Kimsingi usiache kufuatilia hata dakika moja ya kipindi hiki, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, na kuna mambo mazuri ambayo utayapata katika kipindi hiki hii kutoka Freedom Studio, na kipindi ni Sayari ya Soka. Sasa ligi kuu ilitamatika tarehe 25, miamba ya soka Yanga na Simba wakicheza mchezo wao wa mwisho wa kiporo. Kimsingi raundi ya 30 ni kama ilitamatika tarehe 22 ya mwezi wa Juni, na kila timu kujua sasa imevuna nini, lakini mchezo huu ulikuwa wa kiporo na kutamatisha ligi kuu, na ulikuwa ni mchezo wa kubainisha nani anachukua ubingwa wa ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na the Big Four ambao nawasema, wa kwanza ni aliyechukua ubingwa Young Africans, wa pili ni Simba Sports Club, timu iliyochukua nafasi ya tatu ni Azam FC, ya nne ni Singida Black Stars. Baadaye nitakuletea nani ni nani kitakwimu, lakini kimsingi ligi kuu ilitamatika na timu mbili zilishuka daraja moja kwa moja, yani Kagera Sugar na timu ya Ken Gold, lakini pia Prisons ilitakiwa kucheza playoff na timu ya Fountain Gate na walikwisha kucheza, na aggregate ilimpa Prison kubaki moja kwa moja ligi kuu na Fountain Gate kuhitajika kucheza mchezo wa playoff na timu ya Championship Singida Stand United, na kimsingi wamekwisha kucheza mchezo mmoja. Singida, I mean Fountain Gate alishinda mchezo huo kwa magoli 3-1 wakianza mchezo huo kucheza katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga, na mchezo wa marudiano utachezwa Katika mkoa wa Manyara pale uwanja wa Kwaraa, na Fountain Gate anaonekana kama mguu mmoja amekwisha kutia kwenye eneo la kubaki ligi kuu, na Singida anaonekana ni kama yuko tayari kwenye disadvantage ya kuendelea kucheza championship katika msimu ujao. Tusubiri tuone mchezo utachezwa tarehe 8 siku ya kesho, na tutapata majibu kamili. Katika kufanya tathmini yetu nitaanza na Singida Black Stars ambaye yeye alikuwa mshindi wa nne, na nitafanya uchambuzi wa Singida, baadaye nitaendelea kufanya uchambuzi wa timu zingine, na kwa hiyo nitaenjoy hapa chambuzi za the Big Four wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2024 na 25. Karibu sana. Singida Black Stars ni kama timu mpya. Of course imekuwa ni timu ambayo inabadilisha jina, lakini kimsingi ni timu mpya kwa sababu msimu uliopita ndiyo timu iliyokuwa inaitwa Ihefu. Ihefu, kulikuwa kuna Singida Big Stars lakini pia na Ihefu, lakini hii Ihefu ilibadilisha jina na kuitwa Singida Black Stars na kuhamia Singida. Ihefu ilikuwa ni timu ambayo iko mkoa wa Iringa. Sasa hii timu ya Ihefu ikabadilishwa jina na kuwa Singida Black Stars na kuhamishiwa mkoa wa Singida. Kwa hiyo makao yake yakahama kutoka mkoa wa Iringa kwenda mkoa wa Singida, na wamekuwa ni kama timu mpya, na kimsingi wamechukua picha ya tunavyoifahamu timu ya Singida Big Stars. Wamekuwa kama vile ni wale wale ambao tunawafahamu, wamekuwa challengers kwa timu kubwa ambazo ziko katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Wamekuwa the big challengers na wanafanya usajili mkubwa wa majina makubwa ya ndani ya nchi na nje na kuzichallenge hizi timu kubwa za hapa Bongo kwa maana ya Yanga, Simba na pengine Azam, na wamefanya vizuri sana katika misimu iliyopita. Wale Singida tunaowajua kama Singida Big Stars na kadhalika, au Singida United. Kuna wakati tumekuwa na hiyo timu ya Singida United, lakini kimsingi Singida Black Stars hii msimu huu wamekuwa kama timu mpya kabisa, na wamekuja na huo muundo na huo mtindo na wamesajili vizuri, wamesajili makocha kadhaa ambao ni makocha wazuri wa kiwango kikubwa, wakianza na Aussems Patrick, baadaye wakaachana naye na wamekuwa na series ya makocha wengine waliofuata baadaye, akiwemo Ouma ambaye alimalizia michezo ya mwisho ya raundi za mwisho ya timu ya Singida Black, lakini pia walimsajili hapo katikati Himdi ambaye alichukuliwa na Young Africa na kuwa kocha ambaye amemalizia raundi za I mean michezo ya raundi ya pili ya ligi kuu ya Young Africans. Kwa hiyo wamekuwa na makocha wazuri na wamekuwa wakifanya usajili mzuri sana kwenye eneo la benchi la ufundi, lakini pia wamekuwa wakifanya usajili mzuri sana kwenye eneo la wachezaji wa timu. Kwa hiyo ni timu ambayo ilisajili vizuri upande wa benchi la ufundi, lakini pia ni timu ambayo ilisajili vizuri upande wa wachezaji kwa maana ya kikosi ambacho kilitakiwa kushiriki ligi kuu msimu wa 2024-25, na kimsingi wamekuwa the big challengers kweli kweli kwenye msimu huu, na wamekuja na kile ambacho kinaonekana kama surprise kwa ajili ya kusurprise timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu zikiwemo timu kubwa Yanga na Simba, hata Azam.
Na timu zingine. Wamefanya surprise ya kuonekana kabisa wakiwa na wachezaji wao kina Jonathan Sowah na wachezaji akina Elvis Rupia na wachezaji wengine ambao wana majina hapa Tanzania ukiwatamka, wakina Kayeke na wengine, wamekuwa na timu nzuri sana. Ni timu ambayo imefanya vizuri. Kimsingi timu ya Singida inaonekana kufanya vizuri kwenye eneo la usajili. Wamekuwa wakisajili wachezaji, nafikiri kwa wamekuwa na umakini mkubwa katika usajili, wamekuwa wanafanya utafiti wa kina na kupata wachezaji wazuri ambao wanaonekana kuwa ni wachezaji wenye uwezo, klasi ya juu, lakini pia performance nzuri uwanjani, na ndio maana huwezi kushangaa walipocheza na hizi timu zingine wali wa challenge ikiwemo hizi timu kubwa. Kwa hiyo eneo la usajili wamefanya sajili nzuri sana msimu huu na wamefanikiwa. Kwenye ligi, msimamo wa ligi wamekuwa na msimu mzuri wakiwa nafasi ya nne. Wamecheza michezo 30, wameshinda michezo 17, zaidi ya nusu ya michezo walioicheza wameweza kushinda, lakini pia wamedraw michezo sita na wamefungwa michezo saba. Wastani wa michezo waliodraw na michezo waliofungwa unalingana. Ni mchezo mmoja tu zaidi kwa ile michezo waliofungwa ukilinganisha na michezo walio draw au waliotoka sare, na wamekuwa na magoli mengi zaidi ya kufunga, magoli 45 ya kufunga, ya kufungwa 26, na wamekuwa na point goal difference yao ni 19, pointi zao ni 57. Hawa ndiyo Singida Black Stars. Ninafikiri kwa sababu kwenye eneo la utawala wanaweza wakawa nadhani wanajitahidi, sijafanya tathmini ya kina kujua performance ilivyo kwenye eneo la utawala. Mara nyingi tunamsikia Hussein Masanza kama msemaji wa afisa habari wa timu, lakini ninataka kuamini kwamba watakuwa wako kwenye kiwango cha kujitahidi. Ukiona wanafanya haya yote, na sasa hivi ni timu ambayo moja kati ya zile timu ambazo zinamiliki viwanja vyao. Ukizitaja timu ambazo zinamiliki viwanja vyao hapa nchini ni pamoja na Singida Black Stars, Azam, timu chache kabisa ambazo zinamiliki viwanja ni pamoja na hizi ambazo nimezitaja na KMC wanamiliki uwanja wao. Hii ni sign ya kwamba wako focused, ni sign ya kwamba wana mipango, sign ya kwamba wana ambition ya kufanya vizuri, ni sign ya kwamba wana malengo makubwa in the future kwamba waweze kufanya vizuri zaidi. Ni saini hiyo. Na kwenye usajili wao wamesajili majina ambayo wamesajili wachezaji wazuri, kwa hiyo wanaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanakitarajia, kuna kitu wanachokitaka na kuna mahala fulani wanakwenda. Kwa hiyo dalili tu za awali kabla hata hujafanya uchambuzi wa kina kuhusu utawala, mfumo wa utawala, unaweza kuona kwamba ni dalili kwamba wana utawala, mfumo mzuri wa utawala, na pengine hii ndio inawafanya wafanye vizuri na iliwafanya wafanye vizuri hata kwenye msimu mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25, na nadhani hapo ndipo kwenye karata muhimu na turufu timu kuwa na mfumo mzuri wa utawala. Tunatumaini wataendelea kujitahidi kwenye mfumo wao, kuendelea kujipanga vizuri.
Vizuri na kufanya vizuri zaidi kwenye mfumo wao wa utawala na uongozi ili waweze kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuzichallenge hasa Yanga na Simba kwa ajili pia ya ubingwa wa ligi kuu, lakini pia wana mashindano ya kimataifa msimu ujao. Wamechukua moja kati ya zile nafasi ambazo ligi kuu Tanzania Bara inazipata kwa renki yake ya timu nne kufanya uwakilishi wa kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya makombe yote mawili ya kombe ya shirikisho la soka la Afrika CAF, kombe la klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho, na kwa kila kombe au mashindano timu mbili zinakwenda. Na hivi Yanga na Simba wao wamepata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini Azam na Singida Black Stars wao wamepata nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Singida Black Stars wana nafasi nzuri ya kuonyesha maajabu msimu ujao, hasa wakijipanga na wakisajili tena vizuri, wakisajili vizuri kwenye eneo la benchi la ufundi, lakini pia wakisajili vizuri kwenye eneo la wachezaji. Nimesikia habari ambazo sijazithibitisha bado kulingana na mambo hapa katikati ya ratiba na nini, kwamba wamesajili kocha Gamondi aliyekuwa Yanga na alifanya vizuri na Yanga kwenye michuano michezo ya ndani, lakini pia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama kweli wamemsajili na wamemkaribisha Gamondi aweze kukaa pale kwenye benchi la ufundi, basi nafikiri wana nafasi nzuri, kwa sababu Gamondi ni kocha ambaye ameprove kwamba ni mzuri kwenye michuano ya ndani na ya nje. Gamondi anapenda kushinda mechi zake, anapenda kushinda tu. Gamondi hapendi kushindwa na anataka ushindi kila wakati. Hata yale yaliyotokea akiwa na Yanga dakika za mwisho, nafikiri ni mambo ambayo ni ya ndani, hatuyajui ni nini kilitokea hasa, lakini nafikiri ni moja kati ya ajali zinazotokea kazini kwa mtu yoyote. Inaweza ikatokea hivyo, sio lazima itokee, lakini inaweza ikatokea, na yeye nafikiri ilikuwa ni ajali, lakini kimsingi Gamondi ni kocha mzuri, ameprove, amefundisha na uzoefu na soka la ndani. Nafikiri wakimpa ushirikiano wa kutosha wanaweza wakafanya vizuri Singida Black Stars. Kimsingi wanahitaji kumaintain na kuongeza bidii kwa msimu ujao. Angalia jinsi ambavyo pia kwenye FA wamefanya vizuri, na sio tu kwamba wamefanya vizuri, wamecheza fainali kwenye kombe hilo au mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB. Wamecheza fainali na timu ya Young Africa, though walipoteza mchezo na Yanga akawa amechukua ubingwa kwa kuifunga Singida Black Stars magoli 2-0, na mchezo ulikuwa ni mkali, walionyesha ushindani mkubwa sana. Walicheza kikubwa, wachezaji wao walijitoa na walisumbua kidogo Yanga kwa kiasi chake, na walionyesha kuwa wana timu nzuri na japo walipoteza katika mchezo ule, na kama pengine na wao wangekuwa makini wangeweza pengine kupata hata goli la kufutia machozi, lakini hawakuweza kwa sababu nafikiri kidogo umakini haukuwa mkubwa sana, lakini walicheza vizuri sana na Yanga walipata challenge kubwa kwenye siku hiyo. Kwa hiyo naweza kusema Singida Black Stars ni timu nzuri ambayo tuna matumaini inaweza ikafanya vizuri zaidi kwenye msimu ujao wa ligi kuu msimu wa 2025-26. Ndio kwanza msimu wa 2024-25 umeisha. Kwa hiyo Wako kwenye mapumziko au timu ziko kwenye mapumziko, alafu kutapita kipindi cha usajili hapa, dirisha la usajili likifunguliwa. Lakini baada ya hapo timu zikishasajili zitafanya usajili, baadaye zitaingia kwenye pre-season, alafu baadaye zitaanza ratiba rasmi ya ligi kuu pale itakapokuwa imetangazwa na pale itakaporejea. Tunaitarajia Singida kufanya vizuri katika vipindi vyote, na hii kimsingi ndiyo tathmini ya timu yetu ya Singida au kwa maana ya timu ya Singida Black Stars ambao wamechukua nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Na timu nyingine ambayo nitakuletea tathmini yake ya kina ni timu ambayo ilishika nafasi ya tatu ambayo ni timu ya Azam. Sasa kimsingi nitakuwa na mwendelezo huu wa kukuletea tathmini kwenye hizi timu nne, kukuletea tathmini ya kina kuhusiana na hizi timu nne ambazo zilimaliza katika nafasi ya juu katika msimu wa mashindano ya ligi kuu Tanzania Bara mwaka 2024 na 25. Leo nimeanza na Singida Black Stars, lakini timu inayofuata nitakuletea tathmini yake ya kina ni Azam FC ambao nao wamekuwa sasa ni moja kati ya timu kubwa yenye makazi yake jiji la Dar es Salaam, lakini moja kati ya timu kubwa ambazo kila wakati kila Mtanzania anajua kuna timu inaitwa Azam kwa wale wanaofuatilia football au mchezo wa soka, na kila wakati wanasikiliza au wanatazama au wanafuatilia Watanzania kujua kwamba huyu Azam leo atafanya nini. Wanafanya tathmini ya kile alichofanya, lakini wanakuwa wanasubiri kuona nini atafanya katika hatua inayokuja. Kwa hiyo kimsingi tuna matarajio pia kuona labda kutakuwa kuna chochote ambacho Azam wanaweza kafanya katika msimu ujao. Nitakuletea tathmini ya kina katika kipindi kinachofuata. Kwa utangulizi tu mdogo ni kwamba wameanza na usajili wa tetesi zinasema wameanza na usajili wa kocha Florent Ibenge ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya El Hilal ya Sudan na amefanya vizuri. Florent Ibenge ni moja kati ya makocha wanaofanya vizuri. Amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo, na Kongo tunajua kimpira wako kwenye klasi nzuri. Florent Ibenge kwa tetesi zilizopo, nafikiri haijatangazwa rasmi na timu ya Azam, lakini watu wanajua kwamba Florent Ibenge anakuja kufundisha timu ya Azam, na nafikiri ni katika hatua zile za kujaribu kuona kwamba wanaweza wakatengeneza kikosi kizuri kwa ajili ya msimu ujao, kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025 26 na kwa ajili ya mashindano yote. Yako mashindano ya ndani ambayo ndani wanashiriki ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia wanashiriki mashindano ya shirikisho, kombe la shirikisho au CRDB FA na mashindano mengine ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka Tanzania kama vile pamoja kwa kushirikiana labda na mashirikisho mengine kama shirikisho la Zanzibar kwa michuano ya kombe la Muungano, lakini.
Lakini pia kama kuna michuano yoyote ya Afrika Mashariki chini ya CECAFA kwa kushirikiana na CECAFA. Kwa hiyo Azam wanajiandaa, wamekuwa wafanyi vizuri sana katika misimu hii mfululizo, hasa kwenye eneo la kimataifa, na kwa upande wa ndani wamekuwa na penyewe wanajitahidi kuchallenge timu za Yanga na Simba, lakini kuna mahala wanakomea. Sasa next time ninataka nikuletee kwa kina Azam. Baada ya Azam tutaziangalia wale mapacha wawili wale wa Kariakoo. Nitaanza na Simba, baadaye nitamaliza na bingwa aliyekuwa bingwa mtetezi na akachukua tena ubingwa. Sasa ni mara ya nne anachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo katika kipindi kinachofuata ukae karibu na utapata material hapa ya kukuelimisha, lakini pia kukuburudisha kutokana na uchambuzi habari na uchambuzi ambao Freedom Studio inakuletea kuhusu the Big Four, wale ambao wamechukua nafasi kubwa za juu zile nne wa timu za katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mwasilishaji wako Samuel Kakila na hii ni Freedom Studio. Ninakukaribisha tena kwa kipindi kingine. Karibu sana.